Ndani ya Mkombozi Furniture hapa ni Mkwajuni, na leo kuna jambo linaendelea hapa hii leo hapa ndani Mkombozi Furniture. Tupo na Rashidi Rashidu ambaye ndio CEO, mkurugenzi mtendaji wa Mkombozi Furniture. Kuna kitu kinaitwa Mkombozi Fursa. Unajua ni kitu gani? Yupo hapa ataeleza vizuri na utaweza kufahamu hii leo Mkombozi Furniture wana nini wamekuja nacho. Karibu kuanzia hivi sasa mpaka tamati ili uweze kufahamu nini kinachokwenda kuzungumzwa. Karibu sana.
Ehe. Rehema na amani za Allah ziwe juu yenu ndugu zangu. Kama ilivyo ada ya sisi Mkombozi, tumekuja na fursa kwa vijana. Tulikuwa nyuma, tulikuwa na mashindano fulani ambayo ya kidunia kwa upcoming comedian, tukatoa zawadi, ila kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani, Mkombozi Furniture ikiwa sambamba na kampuni ya Mzalendo Furniture tumekuja na program ambayo inaitwa Fursa na Wakati. Hii program sitaweza kuelezea zaidi, ila nitamkaribisha kijana wangu mdogo wangu Idi ili aweze kuiongelea namna gani ambavyo vijana inabidi tuende na fursa na wakati. Alhamdulillah.
Karibu sana.
Shukran, shukran. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kutakia ziada za rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wazalendo wenzangu, ningependa kuwahamasisha kwamba tulikuwa hivi karibuni na programu yetu ya Mkombozi Fursa. Vijana mbalimbali waliweza kutuonesha vipaji vyao mbalimbali na wameweza baadhi yao kufikia tamati kwa kupata status nzuri zao za kidunia. Lakini leo hii tuna fursa nyingine ambayo tunapenda kuizindua pia kwa vijana, nayo ni kwenda na wakati. Yani kila fursa ina wakati wake. Na hivi sasa tupo katika wakati mmoja adhimu tukufu sana, wakati wa mwezi wetu wa Ramadhani. Na mwezi huu una fursa nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwetu kama sababu ya yeye kutuhurumia na kutuweka katika nyadhifa tofauti tofauti katika maisha ya huko baadaye na hata hivi sasa. Miongoni mwa fursa hizo ni kutembea na wakati, hasa katika hizi ibada ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu. Vijana wengi tumekuwa tunajisahau, yani tunaitumia vibaya ratiba zetu, nyakati zetu. Muda mwingi tunakuwa ni watu wa mazungumzo, story mbalimbali, pasina kuitumia vizuri fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima kijana ujibidishe katika kusoma Qur'an mara kwa mara. Qur'ani ambayo ndio kitabu cha uongofu kwako, Qur'ani ambayo ukisoma herufi moja unapata thawabu 10, Qur'ani ambayo ndiyo nuru na uongofu uliopo kwetu sisi wanadamu. Lakini pia ni fursa hii ya kuitoa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya wazazi wako. Utoe sadaka kwa ajili yako na utoe sadaka kwa ajili ya wazazi wako, ima wako hai au ima amekufa, waombee dua mbalimbali wazazi wako. Lakini pia anatusisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia atakum Ramadan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mwezi huu kuna baadhi ya matukio yapo ndani yake, ikiwemo sufidati shayatin, mashaitani wale wanawapoteza watu kutoka katika njia ya haki na kuingia katika njia mbovu. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume Muhammad anasema kwamba wanakuwa wamefungwa, wametiwa minyororo, hawawezi tena kuwashawishi watu kuingia katika haramu. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, lazima uende nayo wewe kwa kufanya amali za kheri. Itumie fursa hii sasa wewe kwa kusali tarawehe. Kwa nini unaona uvivu kijana kwa kupambana? Kama unavyoweza kupambana na kutenga ratiba zako za kuipambania dunia yako, ukaamka asubuhi ukaenda kazini ukapambana, ukaona matokeo, kama ulivyoweza kuweka msuli katika masomo yako na ukafaulu mtihani yako, lau ungekuwa lezi lezi pia usingeweza kufaulu. Kwa hiyo tumia fursa hii kuweka msuli katika kuisoma Qur'an, kutoa sadaka na kujipamba katika matendo mbalimbali yaliyokuwa mengi. Na fursa ya mwisho kabisa ambayo ningependa kuizungumzia ni fursa ya kuunga undugu na jamaa. Samehe makosa kwa sababu ya undugu na ujamaa, lakini usivunje undugu na ujamaa kwa sababu ya makosa ambayo tunafanyiana. Hii ni fursa adhim ya wewe na yule ndugu yako, anti yako, ankoli yako, shangazi yako, mjomba wako, kaka yako ambao hamsemezani, hamuongei, muweze kupendana na kupeana maneno mazuri na kusameheana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah kwenye Qur'an, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na akafanya sulhu, kusuluhiana baina yake na ndugu yake, ujira wake upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.